Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John Grita Cisco, kwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kunako show za Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, usikae mbali na Data Sports, maana sisi tunataka tuwe sote sako kwa bako, uendelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, unakwenda kusikia hapa usajili ambao Simba wanakwenda kushtua nchi, lakini pia Afrika kwa ujumla. Simba kunani? Bosi ametwiti, anasema hapo vipi, ameuliza, na wenyewe wanasema usajili wanaokwenda kuufanya ni kwa ajili ya kuwasaurisha mashabiki wa klabu hiyo, wanachama pamoja na wapenda soka, taarifa zote za kumuhusu Chama ndani ya klabu yao. Je, ni nani? Maana anatajwa sana pale Fiston Kalala Mayele, wengi wanamzungumza pia Faisal Salum Fei Toto Feila Sufi. Je, ni nani atakwenda kumsaurisha bosi habari za Chama katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Usitoke, njoo tuzungumze na mwamba hapa David Kampista. Mengi na mazuri utasikia kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Fresh mambo?
Uko njema?
Mimi niko sawa, niko vizuri, imara kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri. Simba anakwenda kushtua mji, ndivyo ambavyo anatamba. Wanasema anakwenda kuzima redio ndogo ndogo inasikika ya kwao tu. Ni leo, sio siku nyingine, ni leo.
Leo
Mbona kama unashtuka hivi?
hebu ongea kwa ngoja nipokee simu kwanza, Tajiri Mo ananipigia hapa.
Sawa.
Ngoja nimuulize kwanza.
Hebu pokea simu ya Mo. Halo, bana, wakati simu ya Mo inapokelewa ili apate madini mazuri na arejee hapa, na mimi nakupa nguvu kubwa ambayo tunapewa sisi ya kuzungumza na Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Taarifa njema ni kwamba utanunua bati Dar es Salaam, alafu utasafirishiwa popote pale wewe unapotaka. Unasubiri nini? Endelea kuwa nasi sako kwa bako. Simu ya Mo imeita, imepokelewa na tunakwenda kupata madini.
Alright, sasa kiuhalisia unajua kwenye soko la usajili kwa nyakati kama hizi kuna big names ambazo zikitajwa zinatikisa.
Ndio. Yes. Very sure.
Umemzungumzia Fiston Kalala Mayele, lakini pia Faisal.
Yeah. Faisal Salum Feitoto.
Hao ni wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji pendwa wa mashabiki na kupendwa kwa bahati mbaya ni kwa sababu walifanya makubwa sana kwenye klabu ya Yanga.
Yes.
Walifanya vizuri sana kuanzia kwa Faisal, lakini pia kwa Fiston Kalala Mayele na matuzo ya kutosha, wakaondoka zao.
Yeah. Yes.
Lakini kwa nini wanaweza kuwa ni story kubwa? Kwa sababu wametoka Yanga.
Yeah.
Yanga wamefanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wana Simba ni kama linaumiza mioyo yao, kuwachukua wachezaji ambao walikuwa ni vipenzi. Clatous Chota Chama ni kipenzi cha wana Simba, sio?
Yeah, yes.
Wanamchukua nyakati ambazo Simba inatafuta ujenzi mpya ama inaanza ujenzi mpya wa timu yao, wakiamini kwamba kuna watu wataendelea kubaki, lakini Chama ameondoka.
Ndio.
Kwa kufanya ile tunasema ile comeback, namna pekee ya kuwasahaulisha wapenzi wa Simba ama kuwapa faraja ni kuwaletea wachezaji ambao nao walikuwa ni vipenzi kwa upande wa Yanga, akiwemo Faisal Salum, akiwemo na Fiston Kalala Mayele.
Yes. Fiston Kalala Mayele.
Sasa ni namna ipi ambavyo inawezekana? Hilo ni swala ambalo Mohamed Dewji anapaswa kulifanya, na binafsi mimi namwacha iwapo atafanikisha hilo binafsi, akifanikiwa kumchukua Fiston Kalala Mayele, akifanikiwa kumchukua Faisal Salum, tafsiri yake ni kwamba kiukweli watakuwa na furaha sana, na kiuhalisia sio kufurahia tu kwamba kwa sababu wamewachukua kutoka sehemu ambayo yani tuseme wataendelea kuwalingishia wale watani zao, ni kwamba pamoja na performance hao ni wachezaji ambao wana perform kwa sasa hivi.
Wakifanikiwa kumchukua Faisal Salum, yes.
Ukimzungumzia Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wafungaji bora hivi sasa katika ligi kuu ya Misri. Maana yake ni mchezaji mkubwa, kipenzi cha wananchi, halafu ni performer kwa sasa hivi tena kwenye ligi kubwa kabisa kule nchini Misri, sio?
Yes.
Ukimzungumzia Faisal ni mtu ambaye ana battle sasa hivi, hata kwenye tuzo watu wanamchagiza na Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Tuzo kwa bahati mbaya bado hazijafanyika, tunasubiria pale ambapo msimu utakwenda kuanza. Kwa hiyo wanachukua wachezaji si vipenzi tu, bali ni wachezaji ambao wameperform kwenye level ya juu kabisa, pengine sio pengine Wameperform zaidi ya Clatous Chota Chama.
Yes. Okay.
Huo ndio uhalisia kwamba Faisal Salum ameperform zaidi kuliko Clatous Chota Chama.
Ya Chama.
Fiston Kalala yeye anaendelea kuperform kuliko hata Clatous Chota Chama.
Fiston Kalala Mayele ameperform.
Kwa hiyo ukizungumzia kwenye performance, maana yake Simba watakuwa wamefanikiwa zaidi kuliko hata Yanga kwa walivyomchukua Clatous Chota Chama.
Ndio. Bwana, simu ya tajiri imeita. Mwamba akarejea hapa na maneno mazito kweli kweli, huenda hujaelewa, lakini mimi nilichokielewa ni kwamba hawa wachezaji wanaotajwa wana uzito mkubwa.
Sijamaanisha.
Najua hujamaanisha. Si tetesi hizi.
Maana yangu ni kwamba ni tetesi.
Na sisi tunazungumza kama tetesi.
Ni mazingira magumu sana kuwachukua kwa sababu ukizungumzia kwa Azam namna ambavyo wanazungumza hadi sasa, japokuwa inawezekana, ni jambo ambalo ni gumu sana kwa sasa hivi.
Yeah. Yes.
Lakini kwa Fiston Kalala Mayele namna kadi ambavyo anaendelea kuperform, humuoni kama labda sijui, lakini kama ni sifa alikuwa ashaanza kuzipata Yanga.
Jambo gumu pia.
Kama ni kudemand pesa nyingi alikuwa anaendelea kudemand akiwa Yanga, lakini alizikataa. Ukitazama wachezaji wa Kikongo ni kama wanawaza mbali zaidi.
Yes.
Kama ni sifa wangezipata hapa, kila kitu wangekipata hapa, lakini Henock Inonga na Amini Henock Inonga Baka kama ni sifa alikuwa anapewa sana, lakini ameopt kwenda wapi?
Baka, yes.
Kwenda Morocco, sio FAR Rabat.
Yeah.
Ukimzungumzia Mayele, nafikiri kwa hii performance nadhani Fiston Kalala Mayele atakuwa anaziwaza kichwani mwake, anaziwaza Mamelodi Sundowns, anaziwaza Al Ahly.
Ahali, yes.
Umeelewa? Zile timu kubwa barani Afrika ambazo zitampa mzigo, lakini pia ataendelea kushine zaidi, kuonekana zaidi kwa sababu kiwango anaonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kumuona Fiston Kalala Mayele akiiwazia Simba ilhali aliikataa Yanga.
Very sure.
Yanga ambayo inacheza klabu bingwa barani Afrika, Simba inacheza kombe la shirikisho.
Ndio. Shirikisho barani Afrika.
Hiyo unaiona ni imekaa kimtego sana sana. Kwa hiyo I don't think so kama inawezekana Pyramids wakamwachia kwenye kiwango hiki alichonacho kiurahisi, maana yake lazima mzigo utoke wa kutosha.
Yes, yes.
Je, Mo Dewji tajiri anaweza?
Yeah. Yeah.
Je, mahitaji yake mchezaji na klabu yataendana? Ni maswali mengi ambayo unaweza ukawa unajiuliza kwa sasa hivi, lakini binafsi sioni hiyo nafasi kubwa sana kwa Faisal na Fiston Kalala Mayele kutua Simba katika dirisha hili, japokuwa iwapo tajiri atafanya makubwa zaidi ya kile ambacho labda kitawashtua wachezaji na klabu ambazo wanazitumikia, maybe why not?
Ndio. Yeah. Why not? Fiston Kalala Mayele asijiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Why not? Faisal Salum Feitoto asijiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni tetesi na sisi tumeshawishika kuzizungumza hizi baada ya kuona bosi ameandika hapo vipi wakitua, na wenyewe Simba wanasema ni usajili wa dhahabu ambao wanataka kwenda kuufanya, na miongoni mwa tetesi bora mno ambayo klabu ya Simba inahushishwa nazo ni hawa wachezaji wawili. Ndio maana sisi tunajiuliza, je, wakitambulishwa hawa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kweli wana Simba watakwenda kumsahau Chama? Kwa kiwango cha Fiston Kalala Mayele pamoja na Faisal Salum, mmoja wapo akitua, je, itakuwa yale mateso sasa? Basi na wewe pia unaweza ka drop comment yako hapo chini kutuambia vizuri mno namna ambavyo sajili hizi zinavyohusishwa katika klabu kubwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Umeelewa vizuri eh? Na bosi na yeye anachagiza ni usajili wa dhahabu. Je, hizi ni dhahabu kweli? David Kampista amemaliza, amesema ni dhahabu.
Inawezekana ikawa sio dhahabu hizo, inawezekana kuna dhahabu nyingine inaletwa, labda kocha, labda inawezekana, wapo vijana wanatajwa.
Labda kocha au kuna mchezaji pia mwingine yule, kuna kiungo mmoja hatari pia, na nadhani kama sio kesho anaweza kutambulishwa. Lakini Kampista, kuna issue pale ya Faisal Salum Feitoto katika klabu ya Azam FC.
Of course.
Taarifa zinaeleza kwamba Azam na Simba wamezungumza vizuri sana, lakini kuna bosi mmoja ndo anatia ngumu. Na ndio maana uliona kuna kipindi Faisal Salum wiki moja iliyopita, siku chache hata wiki haijaisha, aliondoa utambulisho kama yeye ni mchezaji wa Azam FC. Unakumbuka eh? Akaondoa sababu yeye alijua kwamba yeye na Simba alishamaliza, amezungumza maisha, yuko tayari. Yani hata kesho anakuambia, yani mimi hata leo nakuja.
Anabwaga ana sasa unafahamu masiara na Simba ni? Yaani wewe Simba unaikataje Simba na Yanga?
Kuna kiongozi analeta ugumu pale Azam inasemekana.
Sasa kwa sababu yeye ndio mmiliki. Kwa sababu kuna nyakati mchezaji anaweza kawa na opt, ana matamanio, kwa sababu unajua Fei kwa kile alichokifanya msimu uliomalizika angekuwa Kariakoo.
Yeah. Yuko Simba au Yanga ingekuwa hatari. Ingekuwa hatari mno.
Kwa sababu unajua Simba na Yanga ni zaidi ya mshahara.
Very sure.
Yani kuna wale mataikuni, yani kuna wale mawaziri, wabunge, yani wapenzi wa hizi timu.
Yeah.
Ukiwafurahisha, wanakufurahisha.
Na wao wanakufurahisha. Ukiwachekesha na wao wanakuchekesha.
Azam utapata mshahara mkubwa. Lakini hizi sifa ambazo zinapelekea watu wafurahie kile ambacho wanakifanya, binafsi naona Azam kama bado, kwa sababu yani hawajawa na ile fan base ambayo inaweza kukupa ule utajiri mwingine ambao ni nje ya mahitaji ya kawaida.
Bado wana struggle, yes.
Kwa hiyo kama mchezaji naelewa, yani Faisal ukienda kumshtua sasa hivi na kwamba bana, nenda zako Simba, Anaondoka asubuhi tu, anaacha kila kitu, anaenda Simba kwa sababu Simba
Lakini mimi naona kama vile ni swala la muda tu, kiongozi atakaza, nafika wakati ataachia, kwa sababu inasemekana pia baadhi ya viongozi washaruhusu, wamesema ina shida, nyinyi na sisi mbona damu damu.
Kwanza kuna kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kuna makubaliano baina ya Yanga, ile biashara iliyofanyika ya Yanga na Azam.
Yeah. Na Azam kuna pesa kubwa inatakiwa.
Kuna restriction pale, kuna kitu kiko katikati pale kwamba biashara ikifanyika hapa labda kuna inawezekana.
Wapatiti 1B nimesikia 1B.
Inaweza, si biashara, si mchezaji, mali ya kwako unaamua. Kwa hiyo ukiamua, kwa sababu unajua kabisa yani silaha kumuuzia adui. Kwa sababu inawezekana kuna vitu vingi sana vilikuwa vina, unajua kwenye issue ya Faisal kabla ya kwenda hata Azam kuna story behind before hata kwenda Azam.
Lakini inasemekana yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata hayo makubaliano yalikuwa yanahusisha huu mstari huu wa katikati ulikuwa unachorwa makusudi kabisa.
Lakini mbona simple? Kwa sababu gani? Nyinyi mnataka 1B akiuzwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sisi tunampeleka nani?
Wapi? Wapi?
Tunampeleka hata Mtibwa, timu ishashuka daraja.
I don't know.
Anasajiliwa Mtibwa, thank you. Mtibwa anaandika welcome. Baada ya siku moja tunalala leo, asubuhi tunaamka Mtibwa wameuza mchezaji.
Ina switch. Mimi namsubiri Magori, nasubiri Magori. Magori mwamba kabisa.
Sasa hapo ndo wanasema kuna kitu kinaitwa nini? Yaani hizo fitina ndo hizo.
Fitna za mpira.
Mchezaji anauzwa KMC.
Ukitaka kujua ndani, yani watu wanaocheza wanacheza ndani na nje ya uwanja.
Anatambulishwa KMC.
Wanatoa afu kwa mkopo anapelekwa.
Kwa mkopo anapelekwa Simba.
Bwana tuamsije akacheza akaisaidia timu kimataifa. Sio umeelewa vizuri? Sasa hiyo
Simba na KMC, magazeti, vichwa vya habari, Simba na KMC wamekubaliana mchezaji akaisaidia timu kimataifa kwa ajili ya taifa.
wamekubaliana. Tumeuza ramani ya vita. Wenyewe wanajua. Hakuna watu wanaojua michezo kama wenyewe Simba na Yanga.
Lakini kwa Mayele dili inawezekana likawa ngumu, pesa analipa Mayele ni nyingi japokuwa bosi ameamua.
Yeah, of course ndio maana nasema kwamba shida kubwa kwa Simba kwanza kukosa Champions League. Yani to me imekuwa ni moja ya disappointment kubwa sana kwa wana Simba. Yani Simba kushindwa kumaliza kwenye nafasi mbili za juu. Unajua hata wachezaji wakubwa unajua wanacheza na umri na nyakati wanataka kuonekana kwenye hizo platform kubwa.
Yes. Ni kweli.
Mayele ameonekana Pyramids baada ya kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya vilabu Afrika kuwa top scorer.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Champions League inakuuza zaidi, thamani inakuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo Simba kudrop pale imewanyima hiyo unajua wachezaji wanakuwa hawaipi zaidi kipaumbele Simba kama kuna option nyingine inaonekana.
Reality. Yeah.
Yaani options ziko mbili, unaambiwa kuna Yanga kuna Simba. Mtu anakwenda Yanga direct. Sio vizuri kwa sababu anajua kabisa anakwenda sehemu ambapo, kwa sababu ukicheza mechi ya Champions League hata bonus yake kwa kushindi kwenye mechi ni kubwa kuliko kwa kombe la shirikisho.
Yeah, nakuelewa vizuri sana kabisa. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mchezaji aangalie tu ile yani sifa, kwa sababu kama sifa wanazijua, yani Mayele anaijua sifa, yani Yanga ameipata, akija Simba atapata hizo sifa, lakini what's next? Kwa kama mzigo mkubwa upo, Mo Dewji pesa anayo, lakini ujenzi wa timu wakati mwingine huwa ni mchakato kiukweli.
Yeah.
Inawezekana isiwe sasa hivi, ikawezekana msimu ujao, yote yanawezekana. Kwa hiyo ikitokea, ndio maana nasema kwa ikitokea sasa hivi Simba akafanikisha usajili wa Faisal na Mayele, tafsiri yake ni kwamba Simba watakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu wanasajili wachezaji ambao tayari nje ya uwanja wanauza, lakini at the same time ndani ya uwanja hawa ni watu wanakuja ku add moja kwa moja, yani ni mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya.
Na Mayele, yes. Yes. Ndani ya uwanja pia wanauza pia. Yeah.
Kwa Chama alikuwa na ups and downs nyingi sana, na kwa Chama tunafahamu Simba, mimi huwa simjaji kabisa, simjaji moja kwa moja Chama kwa performance yake kwenye klabu ya Simba, kwa sababu Simba imepitia mengi sana. Kwa hiyo kwa general tunasema kwa general tunasema tathmini ya ujumla, unashindwa kumhukumu kwa nini Chama hajadeliver kwa msimu uliopita, kwa sababu Simba tunafahamu misimu mitatu iliyopita na yenyewe ni kama timu ambayo ilikuwa inajitafuta, ingia toka zimekuwa nyingi sana na akashindwa kuperform kwenye level ambayo tumemzoea, kwa sababu timu yenyewe haimsupport.
Yes. Yes.
So na sababu ambayo inamfanya hata Chama aondoke naiona pamoja na hiyo, kwa sababu Simba ni kama inaanza upya. Kwa hiyo settlement ya mchezaji wakati mwingine huwa inategemea na watu ambao anacheza nao. Kwa hiyo Chama kwa msimu uliopita huwezi kumlinganisha na Fei na Mayele. Kwa hiyo Chama hajawa kwenye kiwango kizuri kuliko Faisal na Mayele. Kwa hiyo Simba ikiwachukua wao wawili, maana yake Simba imesajili wachezaji wazuri zaidi recently kuliko pengine Yanga ambao wamemchukua Chama.
Yanga. Chama.
Wanamsajili kwa historia, yani Yanga wanamsajili Chama kwa historia tu. Rekodi zake wanajua kwamba 1, 2, 3 ni mtu ambaye anakugarantii hivyo vitu. Kwa hiyo wamemchukua kwa historia, lakini sio kwa current performance.
Okay.
Performance yake haikuwa nzuri sana msimu uliomalizika, lakini Yanga wanamchukua kwa sababu tayari wenyewe wana setup nzuri ya timu yao haijabadilika. Kwa hiyo atakuwa anaingia kwenye timu taratibu na wanaweza kuishi Kwa matumaini, kwa sababu wanajua kile ambacho wamekifanya kwa misimu kadhaa iliyopita.
Ndio. Kwa kumalizia, usajili ambao unafanyika wote kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwako ni usajili wa aina gani, mzuri ama bado tuupe muda kwa wachezaji ambao wanaendelea kumiminika kama mma kwenye klabu ya Simba?
Hofu yangu ni maingizo ni mengi sana.
Yes.
Takwimu zinaonyesha ni vijana wadogo ndo wapo kwenye umri ambao tunasema ndo mchezaji sasa ana enjoy kucheza, yani anatoa kila kitu, umri tiki.
Yeah. Yeah.
Profile zao sio wachezaji ambao walikuwa wametulia kama ilivyokuwa misimu kadhaa tunasikia mchezaji hajacheza miezi 6 ndo anakuja kupasha kwenye klabu ya Simba mpaka gari ichanganye, sijui akina Babakar Sao, sijui akina ni ngumu.
Misuli moto kwanza, alafu ndio gari changanya tu apewe namba. Yes.
Lakini hao wametoka kwenye timu ambazo walikuwa wanacheza.
Okay.
Maswali yanakuwa ni mengi kwa sababu ni maingizo mengi kwa wakati mmoja.
Yeah.
So mara nyingi maingizo yakiwa mengi kwa wakati mmoja ni ngumu, sio mara zote hawa watakuwa wana deliver moja kwa moja.
Yes.
Kuna mwingine anaweza akaperform akaingia kwenye timu akatiki, lakini kuna wengine wakawa wanahitaji adaptation period ili waweze kuingia kwenye mfumo na kuzoea mazingira na vitu vingi. So inahitaji tuwape muda. Profile inaonyesha kwamba ni wachezaji wazuri, lakini ndani ya uwanja inabidi tusubiri tuone pia namna gani kocha atatengeneza mazingira rafiki kwa hao vijana ambao wanaingia. Na bahati mbaya ni kwamba Simba hawana timu ya, yani timu ya msimu uliopita haipo, asilimia kubwa inatawanyika.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda kuanza na hawa, hakuna option. Yanga wanaweza wakaacha sijui Dube nje, sijui Jean Baleke nasikia, sijui Chama kae nje. Still wanayo backbone, tunasema ni nini? Backbone, eh? Msingi.
Yeah. Msimu uliopita walikuishia, wanakwenda kuanzia pale pale.
Wanao msingi wa timu yao msimu uliopita. Wanaweza kaanzia pale pale wakaanza kuingiza wachezaji taratibu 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 taratibu, na isipotiki wana watu wao tayari, hawajaruhusu wachezaji wengi kuondoka.
Yeah.
Walioondoa ni wachezaji ambao hawakuwa na matumizi makubwa.
Wao hawana matumizi.
Sasa hivi tuanze na matokeo. Ikitokea itakuwa ni bonus kusema ukweli.
Yes.
Yanga Simba watabidi wamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ikichelewa kutiki kuchanganya, maana yake ni kwamba sayansi ya mpira inahitaji wachezaji wapewe muda. Kocha ni mpya, vitu vingi vinabadilika. Ikitokea vinatiki kwa sasa hivi, maana yake ni kwamba Simba watakuwa na bahati kubwa sana. Si umeelewa vizuri?
Yes.
I think.
Sawa. Bana, ni David Kampista huyu ameunguruma vizuri mno. Mimi naitwa Nicholas John Tanice, ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri za kisasa, zinapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na okoto lako. Nataka biashara yako ichangamke vizuri, labda una biashara kubwa ya vinywaji alafu unaona wateja sio wengi, wapelekee pale pool table nzuri kutoka Tanice ili waweze kuenjoy. Na pool table zetu bwana zinapatikana kwenye ofisi zetu ambazo zipo maeneo ya Mabibo Hostel. Fika hapo kiwandani uchague bidhaa bora kwa matumizi bora na biashara yako ikatengeneze maokoto zaidi. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. David Kampista amemaliza hapa, amezungumza mengi na mazuri, lakini nikupongeze wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, umeselelea kitu bora kweli kweli. Kwa heri.